Hi guys, welcome to my channel. In case you are new here, please don't forget to hit that notification button, subscribe. Alafu ubonyeze hicho kikengele hapo ili kila ninachokiweka hapa utaletewa taarifa kwa wakati kabisa. Utaendelea kuwa nami. Please support me to do that, kwa sababu nataka hii elimu unayojifunza hapa wewe tupate watu wengi zaidi. Yaani kuna mwingine anahitaji apate mtu ambaye atamfungukia, kuna hivi na hivi hivi na hivi, anatafuta mtu amwelimishe lakini hapati. Kwa hiyo wewe ambaye umepata video hii usibaki nayo, mpe na mtu mwingine pia aweze kujifunza. Unaweza ukamhadisia lakini asielewe vizuri, ila akisikia mwenyewe anaweza akapata ile hope ya kusema okay, kuna mtu hivi na hivi anaweza kanipa opportunity nikaenda kufanya kazi nikafanya hivi. Watu sasa hivi jamani ni kufanya kazi. Sio kama zamani ile binti unakaa unajitizama au unapiga vile vipicha vile unajua nijiangalie sijui niko vipi mwili wangu. Mambo haya yalikuwa zamani, zama hizo zilikuwa za zamani. So please fuatana nami kwenye hii channel ili ujifunze mambo mengi sana, ili uwe mpambanaji, mtafutaji, mtu ambaye utaweka historia ya familia nzuri, utawekea watoto wako hivyo. Kwenye nyumba watu mnakuwa wawili, ni kusaidiana, kwa sababu wewe ni binti. Kuna siku utaolewa, ukishakuolewa utakuwa msaada kwa mumeo, sio msaada kwa kumpikia tu ugali, kumfulia nguo. Hata yeye pia anaweza akafua akiwa peke yake, lakini ukiwa na wewe hapo ukimsaidia vitu vingine, yeye kanunua nyanya, umeleta vitunguu, inakuwa good good. Nawapenda sana na wajali na wathamini. Leo nataka niwaletee story ambayo inawamaliza sana mabinti mtandaoni wakisha kufika kazini. Oh, wakisha kupata zile internet za bure, yaani zinawapeleka vibaya, zinawapeleka moto. Unajua siku hizi kuna mitandao mingi sana, unakuta mtu mmoja na mitandao mingi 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 sana. Kwa hiyo ili ujifunze zaidi hichi kitu ambacho nataka kukuletea leo, na nina mifano ya watu wengi ambao wamevuruga maisha yao kupitia hiyo mitandao. Kwa hiyo naomba ufuatane na mimi hii video mpaka mwisho ili ujifunze zaidi, ili na wewe ukisafiri usijiunge kwenye hii mitandao kwa hasara, jiunge kwa faida. Thank you so much kwa kuwa nami. Fuatana nami kwenye hii video mpaka mwisho ili upate faida zaidi. Yes, welcome, welcome back. Nimerudi tena, karibu sana sana sana. Thank you so much kwa wale wote ambao mmeendelea kusubscribe hapa na kuwa nami kunifuatilia. Nawapenda sana sana sana. Na waahidi sitowaangusha. Yaani channel hii ni ile channel ya kuminspire mtu afahamu anatakiwa afanye nini, opportunity za kusafiri ziko vipi. So nchi tu za Kiarabu, popote pale unapotaka kusafiri, umpata opportunity yoyote, usiseme na sijui naona itakuwaje huko watu wanateswa sijui. No, yani we nenda ukajifunze, ukasome wenzetu wanaishije, wenzetu wana, yani vitu vingi utajifunza hapo. Tofauti ya kwetu sisi imekuwa ukisikia kuna kusafiri unaangalia matatizo bila kuangalia ile faida. Yachukulia yale matatizo kama itakuwa ni faida kwako, utajifunza vitu vingi sana. Sio ile tu unasikia mtandaoni watu huko wanabaguliwa, watu huko sijui wanafanya hivi. Wewe umepata opportunity ya kuondoka, nenda ili ukaone wanabaguliwaje. Pengine alibaguliwa yule, wewe huwezi kubaguliwa. Sidhani kama watakuwa watu wote ni wabaya. Let's go to the point. Leo nimeambiwa naletea story ambayo watu wengi sana wanapotoshwa wakisha kufika kwenye sehemu za kazi, hasa hasa mabinti kwenye mitandao. Akifika kwenye ile sehemu kuna mitandao ya bure, kuna internet ile ya nyumba, wifi, mtu anakuwa ameunganishwa. Kwa hiyo unakuta muda mwingi yuko mle, hasearch vitu vya maana vya kumfundisha, labda ajifunze vitu vitakavyomtia moyo, vipi aweze kuishi, afanyeje. Anachofanya yeye ni kwenye mitandao, anakuwa na magrupu ya WhatsApp, mtu mmoja na magrupu 5, 6 mpaka 10. Na katika hayo magrupu ni yale, yani yale nini mapenzi sijui nini, unakuta kuna mambo kama hayo. Haya, hapo hapo ana mtandao labda kwenye Facebook, yupo kwenye Instagram, yupo sijui kwenye nini, anakutana na watu mbali mbali kwenye mitandao hivi, anaambiwa hichi, anaambiwa hichi, mambo ni kutongozana, anakutana na wapenzi huko. Kinachofuata hapo ni kuombwa pesa.
Na yeye kwa sababu haelewi, anaingia kwenye hizo. Wale watu wakimuingia wanampa fursa, yani hawaingii tu hivi hivi kawaida, wanakuletea stori za fursa. Kuna biashara moja mbili tatu, ukiwekeza huku utalima, sijui kuna matikiti, unajua tikiti moja itakuwa kiasi hichi, huku kuna fursa za viwanja, kuna moja mbili tatu, huku kuna hichi kuna hichi. Yule mtu yani yule binti sasa au yule mtu ambaye anafanya kazi pale anapata ile kichwa, anaona kweli nikifanya hii nitakuwa milionea, nikifanya hivi nitakuwa hivi. Alikuwa na maboyfriend wake sijui huko, anaanza kuwatafuta ndo kuwalingishia tena, niko Ulaya tena, niko hivi, unajua niko sehemu fulani. Wale watu wanaanza kumtafuta hivi, wanarudisha mapenzi kwenye mtandao, yani anadanganywa. Nina mifano ya watu wengi sana ambao wamedanganywa na mapenzi wao ambao walishaachana wakiwa Afrika. Baada ya kusafiri kufika kule, mapenzi yakarudi, mwisho wa siku akamtapeli pesa. Tuma pesa hivi, fanya hivi, fanya vile, anapewa opportunity kibao. Mwingine familia yake. Familia inaweza kumpa mipango, sijui hivi na hivi, kuna mipango moja mbili tatu, anapewa mambo mengi. Na ndio maana jibu linakuja, wanasema oh, mabinti wakisafiri wanaenda huko wanateswa tu, hawafanyi cha maana. Jifunze kupitia chaneli hii. Katika watu wamepitia kwenye mkono wangu, katika watu ambao nimewapa fursa mimi. Siku zijazo nitafanya mahojiano na watu ambao wamepitia kwangu na wana mafanikio yao mazuri. Nitawahoji hapa, watazungumza. Wengine wana nyumba zao, wana maisha yao yako vizuri, kwa sababu mimi sina ile kawaida kuachilia. Kama nikikupa fursa ujue nitakushikilia mpaka mwisho, labda ukatae wewe. Na ukikataa, kuna siku litakukuta, likikukuta utarudi utaniambia kuwa ningejua nikusikilize. Kwa hiyo ewe dada, ewe binti, popote pale ulipo, ukipata fursa ya kusafiri kwenda sehemu fulani, safiri kwa malengo. Usisafiri kwa ajili unataka kumkomoa mumeo ambaye mmeachana. Usisafiri kwa ajili unataka mkomoe yule boyfriend wako ambaye kakuacha. Usisafiri sijui unataka kuikomoe familia, kwa nini familia yangu hainipendi, kwa mimi bora hebu niende zangu. Kwa hiyo ukifika huko hata ukipata pesa, huna tena malengo nazo. Wewe upo tu unapata pesa unafanya hivi. Na kuna wengine pia wapo kwenye zile nchi, unakuta wamefika kule wanavaa kazi yao kununua manguo, kununua mavitu, yani anashindana na mabosi tena. Mwisho wa siku akirudi nyumbani hana kitu. Safiri kwa malengo. Achana na mambo ya mtandao ambayo hayana maana. Tumia mitandao kwa manufaa. Fungua vitu vya kujifunza vya maana ambavyo vitakusaidia. Thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa nami. Nawapenda na wajali. Let meet again to the another video.